Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Pamoja na kero mlizoorodhesha, kuna kero ambazo mko nazo na hizi zimeanza mwaka 1995. Watu wakaenda kubeba vikaratasi kwamba ni kadi za vyama vile. Wale ambao wameguswa na maelekezo ya mwenezi wetu warudishe kadi hapa. Lakini kipekee tunaye aliyekuwa mke wa Agustino Lyatonga Mrema, ambao sisi watu wa Kilimanjaro tulifikiri anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo kaguswa, kaamua kurejea nyumbani. Sasa aseme mwenyewe.
Asante sana mwenyekiti. Mheshimiwa mwenezi, asante. Mimi ni Doreen Agustine Mrema. Mimi ni Doreen Agustine Lyatonga Mrema ambaye ni mjane wa marehemu Agustino Lyatonga Mrema, na leo ninaomba rasmi kurudi nyumbani kama mwanachama na nitaendeleza mapambano kama ambavyo chama chetu kitakuwa kinavyotuelekeza. Asante mwenyekiti.
Tunaomba kadi.
Mheshimiwa mwenezi, kwa heshima yako ninaomba kadi ya CCM, kadi ya wanachama, kadi ya wanawake na kadi zote ambazo naweza kuziendesha kwenye chama.
CCM oye!
Oye!
Karibu, tutakupa utaratibu na utapata kadi yako. Yeah. Asante sana. Nitachukua namba kwa mzee hapa. Asante sana. Haya, kuna bibi yangu moja siwezi kuondoka bila kumsikiliza. Naomba umpe bibi microphone. Baraka ziko kwa wazee, si ndio? Mpe bibi microphone aseme.
Baba, nimesulumiwa shamba langu sasa ni mwaka wa tatu nimenyang'anywa kunionea. Watoto wangu wamekuwa wakubwa, wameshia zao, sasa wananiacha mimi peke yangu. Shamba langu nilikuwa nimenunua tangu mwaka 63. Mume wangu alikuwa mfanyakazi wa serikali. Walipoona ameshafariki ndio akaniingilia wale watoto wake alikuwa amezalia nje, wakauza ile shamba langu. Sasa sijui nifanye.
Waliouza shamba lako ni watoto wa mume wako?
Si wajui kama ni mume wangu, mume wangu hajaniletea mtoto kaniambia mtoto wangu huyu hapa. Hilo nimeambiwa tu huyu ni mtoto wa fulani. Sasa wamenidhulumu shamba langu, mwanamume alitoka hapa Moshi akaenda Tanga, akaoa wanawake wengine. Sasa akaniacha shamba langu nilikuwa nalima tangu siku zote.
Haya, mkuu wa wilaya akasema anaweka utaratibu hapa. Unaenda ofisini, yeye atakuwa na mkurugenzi, atakuwa na afisa ardhi, atakuwa na nani. Kusingekuwa tunawahi mkutano kwa sababu kule na watu wengi wa kuwasikiza kero, na niliwaahidi tangu jana. Mniruhusu niende, lakini kwa sababu mkuu wa wilaya anawaona leo, maana naomba uungane nao. Asante sana.
Asante.
Mna kijana mzuri na uhakika atawasikiliza. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, yuko tayari kwa ratiba.